Yes, mtazamaji wa Umela Media, shukrani za kutosha zikufikie popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa hapa kwa ajili ya kupashana habari za kimichezo pamoja na burudani ambazo zimetokea ndani ya mipaka ya Tanzania. Na leo ninao taarifa kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Nabi, ambaye ameweza kutoa kauli yake kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea hivi sasa mara baada ya kuwa amefungwa bao 2 na Simba Sports Club. Sasa kabla sijakujuza mambo mengi kutoka kwa Profesa Nabi, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa kupitia YouTube channel hii hapa, ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika. Sasa mara baada ya kwamba mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2022-23 kukamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya vigogo hawa ni Kariakoo Derby, Simba pamoja na Yanga, na dakika 90 zikitamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Bao la Inonga pamoja na bao la Kibu Dennis limesababisha mambo mengi sana. Sasa hii hapa imemfanya kocha Nabi akawa anasemwa vibaya na baadhi ya watu wakisema kwamba hivi sasa Robertinho ndio dawa ya Profesa Nabi, kwa sababu hata kabla ya kuja Simba amewahi kufika hapa Tanzania na timu ambayo alikuwa anaitumikia hapo awali, na akamkuta Nabi ndio kocha mkuu wa Young Africans na akafanikiwa kumfunga bao 2, na imetokea tena akiwa na Simba akafanikiwa tena kumfunga bao 2 zile zile kama ambazo zilitokea misimu ya nyuma akiwa anatumikia klabu ya kimataifa. Sasa Nabi, taarifa mara baada ya kumfikia hii ya kwamba anafananishwa na Robertinho bana, mbele ya waandishi wa habari kabisa, Profesa Nabi amekataa na kusema kwamba yeye atabaki kuwa kocha mkuu wa Young Africans na anaheshimu sana kazi yake na hataki swala zima la kulinganishwa na makocha wengine kwa sababu yeye anafanya kazi ambayo imemleta Tanzania. Hataki kulinganishwa na Robertinho wala Mourinho, ila yeye atabaki kuwa yeye. Sasa Robertinho anasema kwamba hata mechi ya Simba kitendo cha kufungwa bao 2 hakijatokana na kwamba labda wachezaji wake ni wazembe, ila tu ni kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo yeye binafsi anaona kama zimetokea kiufundi, ajapokuwa lawama amezitupa kwa referee ambaye alichezesha mechi hiyo na kusema kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo hakuyaona kwa upande wa Young Africans ambayo yalikuwa ni faida kubwa na huenda angewezesha kuweza kupata bao na mwishowe kuibuka na ushindi, lakini hayakuangaliwa vya kutosha. Kwa hiyo kwa Nabi yeye anasema kwamba kama matokeo yametoka basi hakuna namna, kilichopo kwa hivi sasa ni kuendelea kujiandaa na mechi ambazo zinafuata, na anatambua kwamba Young Africans wanamwamini na kinachofuata ni kituo dhidi ya Rivers United kutoka pale Nigeria katika michuano ya CAF Confederation Cup, kwa maana michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ndiko huko anaelekeza nguvu. Lakini pia katika michezo ya Azam Sports Federation ambapo Yanga tayari wamekwisha kutinga hatua ya nusu fainali, wanakwenda kukutana na Singida Big Stars kutoka pale Singida. Anatambua kwamba huko ndiko nguvu zake zinatakiwa kuelekea, lakini pia anatambua wazi kwamba lengo la Yanga mwaka huu ni kuchukua ubingwa wa NBC, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na anasema kwamba wanawazidi wapinzani wao point 5. Kwa hiyo hakuna shida, mambo yote yatatimia. Mechi imetokea, imepita. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni maisha yaendelee na sio swala zima la kwanza kulinganishana kwamba nani mkali zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo Robertinho anatambua wazi kwamba hivi sasa Tanzania, moja kati ya mechi ambazo zinazungumziwa sana ni mechi ya Simba na Young Africans. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hajataka tena kuendelea kufocus katika mechi hiyo, kwa sababu hata akifocus huko haiwezi kumsaidia kwa lolote, wala haiwezi kubadilisha matokeo na wala haiwezi kubadilisha historia. Kwa hiyo yeye anachoamini ni kwamba hivi sasa ni benchi lake la ufundi, yeye na Cedric Kaze pamoja na makocha wengine wote kushirikiana na viongozi, mashabiki na wachezaji kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi ambazo zimesalia. Kumbuka kwamba Young Africans kwa hivi sasa anapishana pointi 5 tu na Simba Sports Club, na wote wamebakiza mechi chache ili kuweza kumaliza msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo Profesa Nabi ndio msimamo wake huo. Mtazamaji, unaweza ukaniambia wewe unasemaje kuhusiana na msimamo wa Profesa Nabi kutotaka linganishwa na kocha yote nchini Tanzania wala nje ya mipaka ya Tanzania?
Ina faida kwake au haina faida? Nijuze kupitia eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Usisahau pia kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo. Hii itakuwezesha kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Shukrani za kutosha